KUTV Kenya, that is on X, Facebook, Instagram, and YouTube. You're also live on TikTok, that is KUTV Kenya. Na tuko live pale YouTube, that is Top in Africa Live. Uko tuned in, comment, tusome comment yako sahi.
Are you ready for the show?
Are you ready? Nipe dance sama. Sama, I know you guys are not ready.
Hii ni ya baadaye, hii ni ya baadaye, si ya sahi.
Yeah?
Na kuna venye ulikuwa umeniuliza, what have I been thinking this week?
Yeah. What have you been thinking, eh? Mm-hmm.
Kitu imekuwa ikienda kwa, with all due respect, maandamano.
Yes. Maandamano.
Unajua last week nilikuwa na homa, not the other week, but nikapigwa tear gas.
Maandamano. Iseme vizuri ulikuwa na homa.
Kumbe nilikuwa na homa. So nikapigwa tear gas ikaisha kiasi.
Yeah. Mm-hmm.
Kumbe ni homa, ni tear gas nilikuwa nimemiss.
Mm-hmm. Ay, ay, ay.
Ni tear gas.
I told you you take a gin, hakunisikia.
So mimi natumia oh, si mihadarati.
Unaona ungekuwa ulikunywa gin kitambo ingekuwa ilikusaidia.
Mi natumia drugs, au si drugs.
Wewe unatumia tear gas.
Inapona bana, inaisha immediately.
I know, right?
Hizi vitu ningeambiwa mapema bana, tungekuwa tushachachisha huko, tumepigwa tear gas ikapona day one.
Mm-hmm. But we've had a really eventful week and I actually like that. Eventful but short. Do you know wiki ilianza Wednesday, tushafika Friday? I am like, thank you, Jehovah.
No, wiki ilianza vizuri na holiday from Monday to Wednesday.
Yeah. Mm-hmm. To Wednesday. Wednesday tuliingia kazi.
And then sasa tukarudi job.
Mm.
Oh yeah, Wednesday tuliingia job.
Yeah. Mm-hmm.
So tulianza vizuri, but sasa ikafika place yenye momentum ikaisha.
Mm-hmm. No.
But wiki ilianza vizuri, mi na feel like wiki ilianza vizuri. Hiyo holiday haikuwa mbaya sana. Niko na shida.
Okay, it's not really a holiday. Let's put things into perspective. What was happening ni kulikuwa na maandamano of fuel prices that were hiked, and it was not really good for some people. Sisi tukisema holiday kuna watu walikuwa looted. Tukisema holiday kuna watu walikosa pesa hiyo siku ya kazi. Tukisema holiday kuna watu walilala njaa. Yes. So it being a holiday, mi nilienjoy, honestly. I didn't sleep. I slept because, okay, it's not my fault, but
Haukwenda kupigania nchi, guys. Can no, no.
nilipigania kwa nyumba. I was posting and reposting and telling people, you guys, do you know that si Kenya peke yake price, fuel imehike? Lakini wasituhaikishe na 40 shillings, ka 10 bob ni sawa. Because hii mchezo ya town, 40 alafu napunguza na 10.
Ni mbaya. Na 10.
I surely, I think these people saw it.
I make sense.
And they actually wakasema, hawa watu watagoma tukiongezea na 20 ama 10. So tufanyaje, tuongeze 40 ndio tuonyeshe wako sawa, tupunguze 10.
Tupunguze 10.
So ikae sasa ni ile range yenye walikuwa. Alafu it's coming as an order now. This is an order from above. Tunafaa ku reduce by 10. June 14th. Surely. Kwani hadi June 14th tutakuwa tunafanya nini?
Kuna mtu
Ama tutakuwa tumeongezewa salaries hadi June 14th?
jamani, pia our bosses watuongezee salary kidogo. Because nikikuja leo nikitumia public, watu hawakuwa na nini, fare haijarudi chini bado.
You're right. Mm-hmm. Actually, fare wamehike na 10, 20 shillings mahali mahali pale.
Wamehike. And then sasa ukiwauliza, cause nilikuwa nauliza makanga na
And actually, mbona hawa hike na 10, by the way? 20 shillings, 30 shillings.
ndio hiyo sasa. Cause nilikuwa namuuliza mbona mja reduce, cause nyinyi ndio mlicall off hii maandamano. I was like, si hatuja agree, si tuliambiwa turudi kwa barabara.
Mm.
At the end of the day mkirudi kwa barabara, sisi kama wananchi, sisi kama wakulima wadogo, we can't afford your price yenye mmetuwekea.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
That means tukienda job kurudi tunarudi kaa tunatembea.
Mm-hmm. And there was actually an issue, wanasema hawa watu walipewa brown envelope. Do you think?
Yeah, inaweza. Hii ni Kenya and corruption has been a major issue in our country.
Mm-hmm. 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 But if you ask me, mi sidhani walipewa.
So inaweza. Inaweza. No.
I think they just talked with the government and wakakuwa zile za like, now this is the situation, it's dire. There's still war everywhere. Yeah? So how would you tell us that wamepewa brown envelope waache?
No,
Hata wewe unafaa ku understand the government at some point.
acha nikwambie penye brown envelope penye ilitembea.
Mm-hmm.
Mtu anakuja, unaona venye nimejam, like I'm not even smiling, I'm not laughing. And then I'm like, we have not agreed.
Yeah.
Hatuja agree Stacy ya kwenda maandamano. And then after 2 hours I'm like, guys, yes, why am I smiling?
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Because if you agree with someone, kuja ukilia the air useme okay, tunaongea but hatuja come up na solution.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But the fact that you're smiling hadi naona premolars huko molars na I was Stacy, ukienda kwa agreement
Not really. Unajua wametoka, unajua mtu kama huyo ameingia into fame sahi, like the Kaunda guy.
hiyo family inafanya smile hivyo, cause fame haitakupatia food.
But not forgetting you guys, Eric Omondi amesema this might be a distraction for Finance Bill 2026. Yes. Are you in agreement? Because kuna bills zenye ziko hapo ndani zenye ai Ati hautakuwa una own land, ati government inaweza ingia kwa M-Pesa yako.
Yes.
You guys need to read finance bill and comment. Tell me kama umesoma. Is it true venye Eric Omondi anasema? Are we being fooled? Tunafungwa macho?
It's true. I think nimesikia sikia some hearsay here and there. Kuna finance bill.
I'm still reading it, nitawaambia.
It's coming, and I love the fact that nowadays wase wako alert.
Yes.
Kitu kidogo watu washajua, oh, kuna hii ina happen. Unajua kuna some time back when I was in high school, hata tukuwa tunajua kitu kama finance bill. Ungeniuliza nikiwa high school what finance bill, I'm like, okay, hii ni nini?
But now we need to speak about this because it's supposed to be passed 25th.
Sahi
Yeah, this month.
This month. Ni mbaya. Hey, ni mbaya.
Okay, my thoughts are the government knows we need to have a leader. We cannot always have opinions between something. And before these things are passed, they need to sit and deliberate on things. So, hatuwezi ipinga. Because ile ingine ilipingwa na wakapass in December.
No, tunaweza. No, kama vitu hazi make sense. Unajua the problem with our leaders, and this is with all due respect, because unajua ni msamiati mpya imetokea. When you want to pass something across, you just say with all due respect.
Yeah. Yes, with all due respect.
So I think our leaders wako na issue somewhere. The problem is the ego. Tukiwaambia we as Kenyans, sisi kama wananchi tunaumia hapa na pale, what do they do? They laugh at us. They just rub it on our face. Like, listen, hakuna kitu mnatuambia, hakuna kitu, hakuna opinion yenye mnaweza tupatia itusaidie.
Yeah.
So I think sometimes some of our leaders, they don't listen to us, and hapo hivyo ndio unapata tunaenda kwa street. So watupatie listening ear kidogo tu, kidogo tu.
Yeah. But tukisahau kujipigania, kuna watu watatupigania, lakini tupiganie ndoa zetu. I know, Aki, today I have dry jokes. Dana was telling me that.
Ni dry.
Sijui zita, let's wet them, please. Yes.
Umekaa na mkamba one week, si ndio?
Ni kama.
Ina make sense.
That's wet now. Ai, okay. Sasa, Nadia Mukami wameachana na Arrow Bwoy.
But I saw it coming. Niliona ikikuja.
Kupigania relationships imefika point gani mpaka mnaachana? We're supposed to stand strong.
Hapana. Society inatudanganya.
Aje.
Listen, society inatuambia like no, as a woman, cause nilikuwa nasoma hiyo kitu alikuwa amepost, alikuwa amesema I tried to fight for this marriage, alikuwa amezaa and then hiyo postpartum depression, break up, and then pia cause ye ni kioo cha jamii.
Yeah.
And alikuwa na try so hard to fight for the relationship. And I'm like, the society is lying to us. This man already feelings the shaisha. You're still fighting for him to be with you. Acha aende, kama ni wakuenda ni wakuenda. Hiyo society, like, you need to fight for the relationship.
But now what it actually, where it got toxic ni venye sasa wakaanza kusema sijui
Side chick.
side chick, ex harudiwi. You get the point? Like, why would you guys sit as couples and decide to produce such songs?
Ina make sense.
And then remember, now the public had an opinion about it. So now ikakuwa even crazy, but maybe wanaweza kuwa wanasema hatuachani ndo the next song.
No. I think hapa ni ukweli cause but unajua msanii huanga anaimba kitu yenye ame experience.
Yeah, it's not the first time wameachana. Yeah.
For example, kama ni msanii unaenda kuimba love song, hauwezi imba kitu yenye huja experience. So utapata msanii akiwa in love anatoa hata album. Msanii akiwa heartbroken anatoa album cause the pain you get.
Anatoa.
So I think hiyo ex harudiwi, at that time they had an issue.
It's an issue.
And then side chick, someone was cheating. Sijui ni nani alikuwa na cheat.
Because actually it's alleged Arrow Bwoy has another lady. Ni vile tu amekuja akakataa. And Nadia is saying before ani replace apate mse kama mimi, atakuwa ametafuta. Atakuwa ametafuta na bado hatapata mtu kama mimi.
Clock it. Clock it, clock it, clock it.
Which is true because there's only one you, Nadia. There's no one like you. Yeah.
But unajua sisi kama mademu wanga tunajiambia hivi at the end of the day. Tunajiambia hawezi pata kama mimi. Kama mimi, kuna mtu someone better than you.
Of course, there's only one you, Diana. Yeah?
Definitely hawezi pata kama mimi cause probably kuna jambia ma wife material nini nini imefanyia.
Uh-huh.
Utapata ule mwingine mwenye hadi anamsugu hadi miguu. Cause unajua, have you ever been I have a Tanzanian friend na huyu dem vitu zenye hufanya mi siwezi fanya.
Yes. Aje sasa.
No, like the way exactly.
Kukneel down ukipeleka chakula.
She's like, no, Diana, you need to talk to your man. You need to ask him nini siku yake imeenda aje. Ukipata simu ya msichana kwa nini yake, line ya msichana kwa simu yake, haufai kugombana. Akicheat, hiyo si mambo.
Ati akicheat, it's not a big deal. Oh my goodness. What do you mean?
Ni mbaya, ni mbaya, it's so bad.
Eh?
So I'm like, unajua, At the moment I understand Nadia anajiconvince, but tukipata either Mganda ama Mtanzania, the story is different.
Yeah. But for relationship, mostly it's about what serves you. What do you want at the moment, yeah? For example, unaona Oga Obinna na Naomi Kuria na Miss P. Clout ndo inawaserve at this point, yeah? So tell me, unataka waache kupendana? Wataonyeshana mapenzi. Hata kama Miss P anataka ndoa lakini amepata pesa, lakini ndoa ameambiwa hawezi pata ndoa. You get?
But mi nataka wakuwe hivyo watatu.
Yeah?
Unajua kiwa hivyo watatu, Oga Obinna akienda huku kuna slay queen, kuna wife material. Because ukiangalia wawili kuna wife material na kuna slay queen na side chick.
Yeah.
So na feel akiwa tu na wote.
Who's the wife material hapo?
Wife material na feel ni Naomi. Naomi can be wife material.
You think? I think it's Miss P.
Miss P can be wife material.
Yeah. Miss P gives me the vibes of she can be able to build a marriage, build a home. Yeah.
Mi naona Naomi ni yule mse mwenye anakupikia, anakuandalia.
Sa Miss P naye hakika anaweza kupikia.
Miss P anaweza kwambia let's go and eat out.
So would you cook for your man? Would you, let's say, make his clothes?
Will I? Hata sijui kama nitapata that man. The problem is, will I get that man?
So,
But I really want to be a traditional wife. When I say a traditional wife, I mean like, give me the money, nipatie do, let me give birth.
Yes, please be specific because traditional?
Nikitaka kwenda place yoyote naenda. Kuna, unajua traditional wife ni ule msee mwenye you have, unapata chakula, watoto wako taken care of, like yeye anafanya vitu zake, a compete na we probably kwenda job nini nini. That's what I mean when I say I want to be a trad wife.
Yeah.
Nataka kuwa just take care of your kid. We mi nikiwa, just give me the man, just go and work. I don't want to work hard in my life.
But now, question of the day. Among the things you would and wouldn't do for your man, we have seen a bride. Alikuwa ana worship, alikuwa ana rekebedegedege zote kwa wedding yake. She has the gown, but she was leading the worship team. Would you do that for your man?
Acha tuanze na wewe.
Yeah.
Unajua unaniuliza this man and I don't
Ah, mimi nampeleka hadi namwekelea mikono, miguu, nampeleka mbele za baba because we need to commit our loved ones to God.
Najua pia watu walishtuka kuhusu hiyo wedding cause unajua si ile wedding zetu tumezoea. Things are changing.
Yeah, we unaweza mpeleka kwa baba?
Sijui.
Haujui. Okay. How I?
No, na feel like hiyo siku inafaa kuwa about me.
Uh-huh.
Just acha tu nikuwe tu, just yes.
Okay, baby girl. Okay, umetulia tu.
I don't know kama umeona hizi stuff za internet whereby sijui mtu analia and then bibi harusi anakuja na mtap nyuma. I want such weddings. Mi hizi stuff za kuomba umekneel, I don't want to be dramatic.
Do you know why we have reading of the Bible katikati ya wedding? It's because we need to also make sure tumejirudia, tume submit ourselves into the marriage. And prayer is one of the things, like manifesting kabisa, kuiombea na kusema this is what you receive. Amen.
But kuiombea sijakata, but sasa unaomba aje ukitembea down the aisle? Okay, haiku ina make sense cause unajua ndio kwa maana watu walikuwa wanapatwa off guard kuona hiyo video cause unajua ni kitu yenyewe hatujazoea. Kuombewa ni huko mbele after mshasema yes I do, for richer for poor. Yes, hizo vitu zote. And kitu ingine ni we just need to be ourselves. Na feel probably some people hawakwangi genuine wakitembea hapo down the aisle.
What do you mean hawakwangi genuine?
Cause unajua sasa kama udem, she's just a Christian girl.
Yeah.
Na alikuwa anaombea hii wedding before pastor, before another person akuje awaombee. And she did it herself, aka present this man to God. And it might work. Unajua first wewe lazima, unasemanga charity begins at home.
At home it does.
Yeah. So we mwenyewe lazima uanze kuombea this person. And pia msa anafaa kukuombea, si wewe tunamuombea. So na feel like
But kama haezi kuombea, muombe.
Muombe.
Muombe. And yes. Tuende kwa mbichi za wiki. I cannot wait for this list.
And hiyo list ni kali.
Niambie, umeona hiyo list venye inakaa?
I love it.
Ehe.
Napenda zile ngoma mnasikiza huku nje.
Yeah. From number 5 we have Kaa La Moto, MK64. That is called Mfano. Wametoa song inaitwa Mfano. And then number 4 we have Sweet Love re-recorded ya Wahu. Because it's a feeling in my heart, feeling in my soul.
Sijui kuimba guys.
Vibe check 0 points. Negative.
Sijui kuimba. Unajua sisi ni wale wenyewe tulikuwa tunaimba national anthem and then now hautoi sauti.
Tell me. Yeah. Oh God, oh boy.
Hautoi sauti.
Sa huku nje pia ilikataa, so lip sync inaweza mbaya.
Lip syncing ndo tulikuachia. Okay.
Kujilamba lips mbaya.
Number 3, we have Didi Man by Umbali. And then number 4 ni Mjieke. You know, all the things you're saying about sijui relationship, wanasema sisi wote tumekuja kwa dunia mara ya kwanza. Hakuna mtu amekuwa kwa dunia. So all the advices you have, Mjieke. But here we're giving you free advice, researched advice.
Yes.
Yes.
Kila mtu aishi venye anataka. Hii mambo ya sijui oh, nani sijui kwa kina ndoa ni ngumu, ingia hiyo ndoa, jaribu, ikikataa walk out.
Ikikataa, walk out.
Yes.
By the way, that's the thing. Mbona amekwambia it's written on stone? Nani amekwambia lazima ukae hiyo mahali?
Exactly.
Nani amekwambia you have to stagnant somewhere?
Toka.
Ndoa imekataa, toka. Kazi imekataa, toka.
Na history ya kucheat.
Bwana amekataa kuombewa, muombe.
Muombe, just do it.
Lazimisha vitu.
Na history ya kucheat.
Yes.
Just pia wait, you know this thing naisema kama jokes.
Yeah.
Just have a backup here. Unaona sasa kama our beloved Nadia is just hurting. Na angekuwa na backup, sorry, it's a bad idea. Angekuwa na backup, sasa angekuwa analia, angekuwa anasema, you know what, niko na backup at the end of the day. So just have backup. Unajua
I do not advocate for backups. Here's the reason. Where you focus on, that is where it grows.
guys, nisikizeni, tuko 2026, just kuwa tuna backup.
So unataka you as a wife utakuwa na backup.
Me as a wife,
Husband backup.
No, sijui kama nitafika hapo, but in life just have plan B. That's what I can say.
Now, I'd want to school you kidogo today. You need to be able to think about that. You need to be able to envision that so that you can get it. Make a stand. Sema, do you really want this or do you not want this? Give yourself a timeline because nikwambia 20s ukimbia. Yeah.
Lakini kusema ukweli, mi sitakudanganya. At this rate, ndoa inashtua na ni kitu yenyewe sija plan.
Unakubali kuuziwa uoga mbona?
Hiyo hata no, hiyo hata si kitu yenye naweza sema, I can think about it.
Yeah.
I don't know. Okay, in the next 2 months naweza kuwa married, I don't know.
Yeah.
But ni kitu yenye haija cross my mind. Nikipata the one, ndo mnaipata chap chap.
Bas, bas. And then number one we have it. Ai, nipe dance mpaka.
Hey.
Hey, let's just go to number 5.